Awesu Ali Awesu inapitishwa mali na kufika kwa Kibu Dennis Prosper, yeye dhidi ya Ismail Mpesa. Ni foul, ameng'amua Amina Kyando kwamba ni mpira wa kutenga kuelekezwa katika lango la Tanzania Prisons.
Namna ambavyo anafanya pressing, kimwangalia Awesu Ali Awesu alifanyia madhambi Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis umemtoka mlinda mlango na mwamuzi Amina Kyando anaweka kati. Che Fondoh Malone climbs it. Akili mingi mtu wangu. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanasimama kwa shangwe na nderemo dakika ya 5 ya mchezo. Uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine unashuhudia rangi nyekundu na nyeupe zikitawala katika dakika ya 5 ya mchezo. Makosa ambayo anayafanya mlinda mlango Musa George Mbisa yanagharimu Tanzania Prisons na kuwafurahisha wekundu wa Msimbazi Simba. Che Fondoh Malone anasema hiyo nimeweka mimi, aliyekewa ambayo aliona kwamba anaweza kuimudu, lakini ikamteleza kama si kumponyoka, ikamtoka na kwenda kujaa kambani. Mwamuzi Amina Kyando akasema ime cross line.
Wakati tukisubiria kipindi cha pili kuanza mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sport Club bana, bao pekee la Che Malone lilotokana na free kick maridadi ya Kibu Dennis linaipeleka Simba mapumziko ama lilipeleka Simba mapumziko kifua mbele dhidi ya Wajela Jela Tanzania Prisons katika dimba la Sokoine Mbeya. Che Malone ametumia makosa ya Nyando Prisons Musa Mbise kupitia Simba Sport Club na kuipatia Simba Sport Club kumradhi bao la kuongoza mpaka mapumziko. Ilikuwa mnamo dakika ya 5 tu Che Malone akaandika hivyo. Kwa hiyo tunasubiria mpira urudi sasa hivi, tunasubiria kipindi cha pili, tuangalie mnyama vipi atasawazisha, watasurudisha Tanzania Prisons ama itakuwaje. Endelea kutufuatilia kwa updates za michezo na burudani. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana pale Instagram Ali Mshana, TikTok Mshana OG, lakini Instagram ni Mshana, Facebook pia Ali Mshana, utakuwa umetisha sana bana. Tukutane kipindi cha pili kwa updating zaidi. Asante na kwaheri.